Na mtazamaji, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ameelezea wasiwasi wake kufuatia kukosekana kwa tume ya uchaguzi IEBC iliyo na makamishna wanavyohitajika kisheria na kusema kunaleta hatari kubwa katika demokrasia ya taifa hili. Akizungumza mjini Nakuru wakati wa warsha ya ushauri ya taasisi ya sheria na utawala ya uchaguzi ya Afrika kuhusu ajenda ya mageuzi ya sheria za uchaguzi baada ya uchaguzi, Mudavadi alisema kuwa taifa linahitajika mabadiliko ya kikatiba ambayo yatakuza mchakato wa usimamizi wa uchaguzi. Kutokana na hali hiyo ya kisiasa humu nchini, alisema kwamba ni muhimu majadiliano ya mageuzi ya sheria za uchaguzi yaanze mara moja na kwamba kutungwa kwa sheria muhimu za uchaguzi kufanyike angalau miezi 12 kabla uchaguzi mkuu wa 2027. Ikumbuke kuwa tume ya uchaguzi humu nchini IEBC haina makamishna baada ya mwenyekiti Wafula Chebukati na wenzake wawili kustaafu mapema mwaka huu na makamishna wengine kujiuzulu na mmoja wao kufutwa kufuatia mgogoro wa uchaguzi wa Agosti mwaka jana.
The percentage of Kenyans who have confidence in the honesty of elections declined from 58% in 2015 to only 35% in 2021. And please remember, even as the results, controversial as they were, 8 million Kenyans refused to vote out of those registered. That should make it clear to everyone that we have to rethink IEBC, and in good time. Time is, of course, Kaguchia, not Kaguchia, Muriu, extremely of the essence. I submit that reconstitution of IEBC is a matter of grave national interest, and we should approach it as such. Another area under consideration at this forum is equally of great concern, not just to Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party, but to our country as a whole. The growth or otherwise of our democracy is heavily dependent on the kind of election management body we evolve and the rules we put in place with regard to financing of elections.
Yes, that's good.